ID. Mtazamaji, tutaangazia taarifa zingine hapa kabla ya kutamatisha muda wetu. Usafirishaji wa nyama wa Kenya kwa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran unatazamiwa kuongezeka kufuatia makubaliano ya kibiashara ambayo yataiwezesha Kenya kuuza tani 50 za nyama katika nchi hiyo ya Mashariki ya Kati. Balozi wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran nchini Kenya, Daktari Ali Gholampour, ambaye alikuwa akizungumza wakati wa kuadhimisha miaka 46 ya Iran mjini Nairobi, alisema mipango inaendelea ili kufanikisha mapatano hayo huku nchi hizo mbili zikiimarisha uhusiano wa kibiashara.
Because for the importing meat from and livestock from Kenya, we have a technical agreement between NIS, if I'm right, veterinary, VIS, in Kenya, and the Iranian Veterinary Authority in supervising the technical issues, the health issue, all the standards, to be observed, just to make sure that the meat that is exporting to Iran is healthy for two purposes, just to protect people, their health, and also to protect the credibility and credibility of popularity and credibility of the exporting market of livestock from Kenya.
As we advance these linkages, we have commenced preparations to host the 7th session of Kenya-Iran Joint Commission for Cooperation, that is JCC, and Joint Commission for Economic Cooperation, and therefore we are looking forward for those two frameworks to avail opportunity to evaluate our shared culture objectives for greater collaboration.
Wakazi wa kaunti ya Busia, haswa maeneo yanayopakana